Rejea Jangwani naye tumepata kusikia kauli ya rais wa Young Africa Engineer Hersi Said kuhusiana na aliyekuwa nyota wa Young Africa wa zamani, japo si zamani sana, ila ningesema zamani kutokana na ameshapita, Khalid Aucho fundi, wenyewe wanamuita daktari.
Dokta. Lakini kuna siku yeye ndo anatibiwa.
Kuna siku lakini wanasema mganga hajigangi, lazima apate siku naye daktari kumzidi yeye, lazima atibiwe aonekane hapo una matatizo.
Kwa hapa Tanzania nani mganga Aucho?
Wewe ni Faisal anavyompika.
Anapitaga humu.
Kwa hiyo ina maana kumbe Khalid Aucho mganga wake ama daktari wake na yeye ni Faisal Salum.
Faisal bwana anamtibia vizuri tu. Mtu mwingine anayejitahidi kubabaisha baisha kumtibu ni kiungo punda.
Anateleza teleza. We Mzamiru Yassin.
Yes. Yes.
Kumbe Aucho wanasemaga bwana hajaonekana mtu ambaye anaweza kuzuia kasi ya Aucho. Kumbe vitu vipo.
Watu wapo.
Kama ulisikiliza podcast ya Chiellini, center back wa Juventus, anakwambia yeye kashai kukutana na Lionel Messi akiwa at his level best.
Jorginho,
Lakini pia ashai kukutana na Cristiano Ronaldo akiwa at his level best, lakini yeye anamuogopa Duvan Zapata.
Si Ronaldo?
Yaani sio Ronaldo, sio Messi, ndio kitu ambacho kipo kwa Khalid Aucho.
Sio Messi.
Yeye ni daktari wa mpira, lakini anapokutana na Fei unaona kabisa okay.
Hapa kama daktari
Leo
Yeye ndo anaambiwa leo utakunywa chloroquine mbili.
kapatikana. Lazima ukalale na viatu.
Utakunywa mbili hizo.
Hivi ukimuuliza mwenyewe kweli atakwambia?
Ipo kwenye football. Ipo kwenye football.
Ukimuuliza mwenyewe pekee atakwambia?
Inawezekana akakwambia ni mtu ambaye ni muwazi.
Amna, mimi nadhani labda atakwambia sasa wewe, pengine sisi tunaona kwa jicho letu, ila mwenyewe kumbe ana mtu wake ambaye anamuona nikikutana naye ndo anamchallenge kweli kweli.
Na mkubwa kashapata kadi nyingi za njano.
Kwa sababu ya Faisal.
Iko moja mpaka anashika jezi. Wanamwachie basi.
Jamani Mkenge.
Kama naongea uongo producer anasikia.
Unahisi tunapika, unahisi ni story ambazo tunapika.
Sasa engineer amezungumza, yeye amekiri na amekubali kwamba hakuwahi kuona kiungo bora zaidi na mzuri East Africa zaidi ya Khalid Aucho. Kipaji chake, namna ambavyo alivyo, uwezo wake kiufupi ni kitu ambacho amekiappreciate na amekubali sana uwezo wake, na amedhihirisha kwamba ni mchezaji ambaye hata yeye ingekuwa ni maamuzi yake, yani kusema tu huyu aondoki, hata miaka 20 baadaye ama sasa hivi angekaa naye, yani sio angeona hakuna sababu ya yeye kusema Khalid Aucho atoke, kutokana na mchezaji ambaye yeye anamwona ndo best sana East Africa kwa upande wa viungo bora.
Kwa maoni yake bwana. Kwa maoni yake
Ni kweli Khalid Aucho ni mchezaji bora zaidi East Africa?
ni miongoni mwa wachezaji bora katika eneo lake, kwa sababu mimi kuna watu pia nimewaona. Yuko mtu mmoja hapo hapo Uganda, Tom Maweje. Acha, acha Kaina, acha.
Aucho yuko wapi? Tunamtafuta.
Kaina acha. Kuna Tom Maweje, hapo mtu Isaac Isinde, acha. Katika eneo hilo hilo la Aucho. Na Aucho wakati anakuja katika timu, hao ndo watu walikuwa wanawatazama.
Ndio.
Kwa sababu Uganda ile kina Beizaila golikipa yule aliyefariki aliyepita Simba, akiwa na huyu Onyango ambao ni nahodha leo. Kushoto mtu wa Godfrey Walusimbi. Yes, Walusimbi kulia. Kulia Simon Masaba. Yes. Afu ndani Endomusigwa. Yes, Endomusigwa. Endomusigwa, Tom Maweje, Isaac Isinde.
Kwa hiyo Mkenge unachozungumza wewe ukubaliane na Msomali.
Acha bwana, mimi engineer mimi namheshimu kama blaza.
Ukubaliane na Msomali.
Namheshimu kama blaza.
Lakini kwa hili
Lakini ukiniambia Aucho hapana. Kwa sababu nisikilize Kaina, huko Uganda mbali. Hapa leo kutokea Thumani Idi Chuji katika eneo hilo hilo.
Yeah. Kwa unataka kuniambia akisema Aucho
Kwa mimi nabaki tu
Msambo vipi?
kwake ndo mchezaji bora East Africa, kama kawadogodesha hao ambao wewe.
Kabisa, kabisa. Asumani usisikie. Mimi nakwambia Asumani ni hivyo tu, leo anafanyiwa interview, anaongea tu maneno machafu machafu.
Chuji.
Lakini Kaina kwenye kucheza, kudadadeki walai.
Hivi ibidi tupate naye, tupate neno lake, inabidi tumuulize.
Shida nyinyi kuna ujue kuna vitu ujue Kaina nyinyi hamjaviona.
Alishazungumza. Nafikiri Athmani Idi Chuji alishaizungumza.
Chuji, hapana, nakumbuka mimi tulizungumza naye Mkenge. Tulizungumza naye, shaka kumuuliza pengine Khalid Aucho kwako wewe ni kiungo wa namna gani? Aka appreciate akasema ni mchezaji ambao mimi mwenyewe alisema kama kitu kama hicho, sijawahi kuona uwezo wake.
Amesema mimi, amesema Aucho mtoto mdogo, mimi nimesema nimecheza na kaka zake Tom Maweje.
Yeye alikuwa anasubiri nje, anaangalia.
Bwana wewe.
Chuji huyo.
Ah, wewe Kaina. Mimi ya watu Kaina nimewaona, unajua kuna vitu mimi nimemuona Aucho. Nimemuona Aucho, nimemuona Tom Maweje, nimemuona Isaac Isinde, nimemuona Thumani Dichuji. Wako wengi niliowaona. Aucho mimi namheshimu, ni kweli. Aucho katika kizazi hiki.
Kwa sasa hivi.
Aucho huwezi kufananisha. Lakini sasa ukisema East Africa, mzee wangu,
Kwani akasema ndo namba 1?
Amesema hivi alivyozungumza, lakini Raymond ni kama vile yani yeye amemuona ndo mchezaji ambaye yani dhahabu tuseme
Kwake yeye hajaona.
Sasa hajajipa time frame.
East Africa.
Hajasema hajawahi kutokea.
Lakini ukisema pengine ni kiungo bora zaidi
Ni amongst, lakini sio kwamba yani
ya watu.
Sasa angesema hivyo.
katika ni miongoni mwa viungo bora East
Angesema hivyo.
Mimi naomba kama ninukuu haya maneno yake.
Africa. Hebu ya nukuu tu.
Nukuu vizuri Kaina.
Engineer anasema Aucho ni top midfielder kuwahi kutokea East Africa. Kama ingewezekana ningesema natamani Aucho kijana awepo kwenye timu yangu kwa miaka 20 ijayo. Sipendi kusikia story ya kuondoka Yanga, sikufurahishwa na sikutaka itokee, but ni situation za football. Naomba tuondoke nao mstari wa mbele kabisa. Ni top midfielder kuwahi kutokea East Africa. Kuwahi kutokea, ina maana hakuna aliyewahi kufikia uwezo Khalid Aucho, kwa maneno ya engineer. Au nakosea Abdul Mkenge?
Ndio nasema mimi naheshimu mawazo yake.
Pengine Ray, unadhani kwa maneno haya na namna ambavyo engineer alizungumza, je, ilikuwa ni sahihi sasa kwao kuachana naye?
Lakini na mimi
Well, nafikiri wanasema Madrid ndio klabu ambayo inajua kufanya determination na kufanya calculation ya mchezaji anaelekea wapi hivi sasa. Nafikiri Young Africans walijaribu kufanya hivyo kwa Khalid Aucho. We all know he is a good midfielder, tangia alivyoweza kujiunga na klabu ya Young Africans amekuwa amongst top performers wa club ambaye amekuwa na consistent ya kutosha. Lakini kwenye hii msimu jana tuliopita huu, tangia alivyoingia Sead Ramovic mzee wa gusa achia twenda kwao,
Achia twende kwao.
Twende kwao.
nafikiri Aucho alianza kuwa exposed. Na ndio maana kuna muda Sead Ramovic alikuwa anajaribu kumtumia muda kama pacha wake pale, yani alimlimit muda kwenda mbele ili kuhakikisha anampa coverage pale Aucho, asimwache peke yake, kwa sababu umri umeenda na kufika kwenye maeneo mengi inakuwa shida.
Aucho anabaki.
Lakini pia injury zilianza kumwandama Khalid Aucho ndani ya klabu ya Young Africans, alianza kukosekana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo Yanga wakafanya assessment kwamba okay, huyu mchezaji sasa hivi injury zimeanza kumwandama, lakini pia tukienda kucheza high intensity football anakuwa exposed, yani mpira ambao ni wa haraka haraka ambao Young Africans walikuwa wanajaribu kwenda katika hizo zana, anakuwa exposed. Ndio hapo sasa wakaja okay, kwa hii calculation tunaamini tunakuhitaji, lakini inatakiwa tuanze kumove way forward bila wewe. Ndio hapo Young Africans wakafanya maamuzi ya kumwacha, lakini hii haiondoi ubora ambao amewahi kuwa nao na ubora ambao yuko nao. Of course sasa hivi tunamwona anacheza Singida, lakini anacheza kwa tempo gani? Ubongo wake ni very active, yani ubongo wa Aucho yani unafanya kazi haraka sana, lakini sasa kuna muda sasa ule mwili unaanza, hebu fika pale kwa haraka Aucho, fika pale kwa haraka, hebu njoo, kijana anapita huku.
Kwa age ina matter au vipi?
Ndo kilicho, ndo maana umemsikia hapo nimwambia angekuwa na miaka yani natamani ingekuwa ana miaka 20 nikae naye hata miaka 20 mbele.
Kwanza kingine angekuwa hata miaka 20 asingecheza Yanga.
Kilichomuondoa ni age.
Sasa kwa namna hiyo pengine tofauti na yote haya, ikitokea Aucho leo amerejea Yanga,
Kufanya nini?
au hiyo ni nafasi yake?
Shughuli ishaisha tena.
Kaina.
Shughuli ishaisha tena.
Nafasi ya Khalid Aucho katika kikosi cha Young Africa.
Kwa maana kucheza au kiongozi?
Kurejea tena.
Hapana. Nyakati zimeshaenda.
Zama zake zishapita.
Nyakati zimeshaenda.
Lakini Ray, hauoni ambaye pengine hata yani unamwona Khalid akienda kupata challenge labda ya namba kucheza akirudi Young Africa?
Naam. Mimi binafsi sasa hivi ukinipeleka pale,
Hata vile alivyo tunamuona leo Singida pale.
ngoja ndo nakwambia sasa hivi mimi ukiniambia top performers wa club wa viungo hivi vilabu vinne, inawezekana nikaanza kumpanga Duke Abuya kuliko hata Khalid Aucho.
Sio, inawezekana, uhalisia ndo huo.
Kwenye lile lile eneo sasa hivi Abuya anafanya Abuya eti Abuya anafanya kazi nzuri pengine kuliko hata Khalid Aucho.
Abuya ni best zaidi ya Aucho. Kwa hiyo ule mwanzo ulikuwa ni wasiwasi tu wa wana Yanga.
Yaani mazoea. Harmonize anakuambia hata kama mapenzi yanaisha kuna mazoea. Watu washazoea kumuona Aucho yupo pale chini. Lakini ukienda sasa in reality, je, ni yule yule Aucho ambaye tulikuwa tunamhitaji? Tukienda labda tukaseme ile game ambayo wamepiga Young Africans na JS Kabylie, intensity ya vile Aucho anaruka nayo sasa hivi.
Hawezi.